Nimeona una posti wembelu wembelu sana kwenye mtandao wako wa kijamii kule Instagram. Unasema hapa wakati huo tayari mshamnyoa Al Ahly.
Ya, tushampelekea moto majira ya saa 3 hivi, saa 4, saa 5, saa 5 sana sana ndo game na kuemeisha hapo. Ndo tunatoka uwanjani pale tunaimba goma letu lile hawaamini macho.
Mwenye kulia analia.
Na analia Mwarabu tu sisi. Nipo kwenu mzee. Mzee mnyama we. Sasa ndo kipindi hicho mimi nishataga. Kwa kama yule mzee, yani shughuli sina tena hapo.
Kama mzee pale. Ana wasiwasi, alafu mzee anaonekana mtu wa mazoezi. Sasa unaona yuko fiti.
Si mzee wa Simba. Mzee wa Simba maisha mazuri. Na pale anatembea anafanya mazoezi tu, gari analo.
Anaonekana analo gari.
Sasa je, mtu smart namna ile. Ndio mambo ya Simba hayo wewe. Simba ni neema, Simba ni neema.
Kwa Simba lazima uwe smart.
Katika neema ni pamoja na kuwa Simba.
Kwa sema sasa hapa wewe ufanyi tena wembelu ndio umemaliza au?
Wembelu kama kawa siwezi kuacha. Kesho Jumatatu tutaamkia Temeke mwisho pale. Natembelea kijiwe.
Sasa hivi unadili na vijiwe.
Vijiwe, tembelea kijiwe tunakwenda kupiga nao story. Sasa unajua kila unapobuni style mpya na watu wanaiga, kwa hiyo yani mpaka kichwa kama hiyo ya kutembelea vile nini matawi vijiwe, yani mpaka kichwa kinauma yani.
Wanakuiga. Umefanya kipi wamekuiga? Kwa sasa hivi kichwa kinataka kupasuka, hujui ufanye nini?
Yani sijui yani kwa sababu watu yani watu wako hapa muda wote. Kwa hiyo tutaamsha Temeke mwisho pale. Ni kijiweni tu tunakwenda nakaa napiga story, wale wasofunga wanakunywa kahawa, tunasoma magazeti pale, nagonga mawili matatu, natoa maoni kama tulivyofanya stesheni pale. Hiyo Jumatatu. Jumanne tunakwenda Kibamba, tawi la wekundu wa Kibamba.
Jumanne hiyo.
Tunakwenda kuamsha hapo Jumanne. Jumanne hiyo hiyo tukitoka hapo tunakwenda chuo cha ardhi. Wasomi watu wa kupima pima masuala ya ardhi wametualika hapo. Tunakwenda kugonga maneno hapo, kuzungumza na wanafunzi hapo wa chuo cha ardhi.
Kuzungumza na wasomi.
Natia maneno vibaya vibaya pale. Jumanne inakuwa imeisha. Jumatano Mbagala 1.
Unarudi tena Mbagala.
Ratiba.
Uzuri sasa hivi Mbagala wanao wote.
Sina shida mimi.
Njia ya nyumbani ile ya kwenda kwenu. Hawana noma na wewe.
We mimi ni mashine.
Mashine ya maneno. Sawa. Semaji, kwa namna ambavyo ukiona mashabiki wanaonyesha mwitikio mkubwa kwenye kununua tiketi, unakuwa unajisikiaje? Lakini pia utuambie mpaka sasa hivi tiketi ambazo zimeisha ni zipi? Maana nimeona kwenye ukurasa wenu wa Instagram wa klabu.
Mambo. Bwana Yesu asema waacheni watoto waje kwangu.
Watoto wadogo.
Bwana waacheni watoto wadogo waje kwangu. Wale ni wanyama wa baadaye.
Yule mtani wako lakini.
Nyumba mwiko yule sio mtani wangu. Mimi mtani wangu ni Al Ahly.
Mambo yamebadilika.
Anabadilika.
Muda wote.
Hautaki kuwa hapo hapo siku zote. Lazima usonge mbele. Kwa mimi nimesonga mbele, mtani wangu ni Al Ahly.
Sawa, tuambie basi mwitikio wa ununuaji wa tiketi.
Kusema ukweli, hii inaweza kwenda kuvunja rekodi ya uuzaji wa tiketi. Tiketi zinakimbia vibaya mno. Kwanza mwitikio wa matawi umekuwa ni mpaka mimi nashangaa Dar es Salaam inaweza ikajaa.
Daa nzima au uwanja wa Benjamin Mkapa.
Inaweza ikajaa. Yaani Dar es Salaam nzima inaweza ikajaa. Namna ambavyo watu wanamiminika vibaya mno kutoka mikoani. Watu wanakuja wengi sijapata kuona. Yaani Dar itafurika. Dar itajaa watu vibaya mno. Ukiona kuna ongezeko la watu Dar es Salaam kutoka milioni 7 mpaka milioni 8, jua milioni 1 hao ni wanasimba wamekuja kuipeleka Simba yao nusu finali.
Sasa mchezo wa mkondo wa kwanza tu utakuwa bado mmoja.
Kwa hiyo ukiona watu wameongezeka Dar es Salaam, jua wanyama wamekuja kuipeleka Simba yao nusu finali. Matawi yamehamasika vibaya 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 mno. Hapa kati nakuja nimepigiwa simu na watu wa Njombe wanakuja Dar es Salaam.
Wanasemaje?
Semaji, tuna gari mbili kutoka Njombe tunakuja. Nikasema njoeni. Kuna watu kutoka Mwanza, kutoka Geita, kutoka Morogoro. Hapo Morogoro ndo wanakuja kama wote, maana ni karibu ni chwa chwa.
Karibu.
Kutoka Dodoma. Yani kwa kweli it's really amazing. Yani inatia faraja kuona timu yenu watu wanaiitikia. Sijui na hao watu wanakuja wako full masnondo. Yani wanakuja na viingilio vyao. Hawaji hapa kutegemea Kutegemea sandakalawe, kutegemea
Kwamba mzunguko bure.
wanakuja, kila mtu ana kibunda chake mfukoni, kama nikifika Dar es Salaam nanunua tiketi. Hey, mtu hawezi kuingia uwanjani kama sadaka zakatul fitri. Hey, watu wanaingia uwanjani kwa nauli, kwa viingilio vyao, watu wanakuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana, mwamko ni mkubwa sana, watu kutoka mikoa. Na mimi niendelee kuwakaribisha. Kuna watu kutoka Songwe. Songwe unaijua wewe?
Vizuri sana.
Kuna watu kutoka Tunduma, wekundu wa Tunduma, wekundu wa boda wanakuja na wenyewe bana, da itajaa,
Vibaya vibaya.
Da itajaa vibaya mno. Watu ni wengi mno, watu wamehamasika. Watu kutoka kuna mkoa kutoka, achana na Iringa. Iringa hapo ndo kuna matawi mengi yanakuja mpaka nimeshangaa.
Makambako
Kuna wekundu wa Makambako, kuna mashine tatu, alafu kuna Mafinga. Hiyo ni Iringa moja tu. Yaani kusema kweli, Jane Kishai, ninajisikia faraja mno kuona mashabiki wetu wako sambamba na timu yao. Na kwa nini watu wanakuja? Wanakuja kwa sababu wana imani timu yao haitawaangusha. Na mimi ninapigilia msumari wa moto kwamba njoeni wana Simba, hatutawaangusha. Safari hii mnyama anakwenda kufanya vizuri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Timu tunayo, timu ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tunayo, timu iko sawa sawa, tuna wachezaji wenye kaliba ya mechi hizi. Fabrice Luamba Ngoma hii anakwenda kucheza na Al Ahly mara yake ya 10. Amecheza akiwa na AS Vita Club, amecheza akiwa na Raja Casablanca, amecheza akiwa na Al Hilal ya Sudan. Nani eh? Pole ndo kuhojiana huko.
Mvua.
Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Mechi ya ngapi hiyo?
Hiyo ya tatu umetaja.
Si mara mbili mbili wewe.
Ko 6.
Anakuja amecheza na Simba mara mbili.
Ko 8.
Ngapi hizo? Mara ya 9 Fabrice Luamba Ngoma anakwenda kucheza katikati ya dimba pale.
Anaenda kuzima. Anazima anazima tena.
Sasa je, mashine hiyo. Sasa tuna wachezaji wenye kaliba kama hiyo. Tuna Babacar Sarr, ndio mtamuona sasa ile mashine Babacar Sarr.
Kwa huku bado hajaonyesha makali yake.
Ya, unacheza na kina Ihefu wanapalamia palamia, sio afanyaje? Huku unakwenda kukutana na mafundi wenzio wakina Alu Deng. Wewe bwana wewe nisimalize utamu. Wala wewe. Wewe Simba na hatari. Akia Mungu hii Simba na hatari. Naiona nusu finali.
Kila ukichungulia unaiona kabisa.
Naiona nusu fainali.
Sababu gani?
Naiona Simba hiyo nusu fainali. Nafsi natamani Simba hiyo. Ah! Tutaimba sana tarehe 29.
Hiyo siku.
Tutaimba sana. Na mimi baada ya mechi nashuka nakuja kushangilia na wanangu huko. Naiona Simba hiyo nusu fainali.
Semaji, tunaomba kwamba hali ya hewa iwe vizuri na sisi waandishi wa habari baada ya mechi pia tuonane tuzungumze vizuri kabisa.
Unatoa tahadhari ukiwa na maana gani? Kuna siku mambo hayajawahi kwenda vizuri.
Yanakwenda vizuri. Wewe uchelewe kutuambia kwamba sasa hivi sijui waandishi wa mvua, hali ya hewa.
Sasa kama mvua inanyesha nikae niloe. Na naenda kupumzika.
Mbona hapa umevumilia na kulikuwa kuna manyunyu?
Tuendelee na maswali.
Tuendelee na maswali.
Au umechoka?
Kwamba sijachoka.
Umemaliza?
Sijamaliza. Yaani mengi natamani kusikia kuhusiana na Simba yako namna ambavyo inaendelea. Kwa sababu umesema kwamba mwitikio wa mashabiki umekuwa ni mkubwa sana, lakini hapo umetaja mikoa.
Sana sana sana.
Kwa hapa Dar es Salaam bado hujaniambia.
Sasa Dar es Salaam, Dar es Salaam si ndio wenye Simba yao?
Matawi ya hapa vipi?
Dar es Salaam huna haja kutaja. Dar es Salaam yanakuja watu kama wote. Matawi ya Dar huna haja ya kutaja kwa sababu hao matawi ya Dar wenyewe watakuja tu kwa sababu hapa ndio nyumbani kwao. Wenyewe wala hakuna shida. Tunataja wale wa mbali ambao Zanzibar nao sijasikia.
Matawi ya Zanzibar je?
Wale jamaa zangu watue mfano wale, ngoja ni watafute wale.
Maana timu ndio ipo huko. Ikiwa wawe mfano wa kuigwa.
Takuja tu. Ngoja huyu hapa bwana wa Makambako ni wasia naye aniambie ana gari ngapi analeta hapa.
Hilo litakuwa jambo la maana sana. Wakati huo semaji anatafuta watu wa Makambako waambie kwamba wana gari ngapi zinazokuja Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 3 2024 kushuhudia mtanange wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika Dhidi ya Al Ahly. Mtanange utapigwa saa 3 usiku. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Semaji tuko naye hapa tunazungumza. Na leo amegoma kabisa, hajataka habari za kuingia ofisini, kasema tunamaliza ngoma hapa hapa nje, ila kila anayepita basi amtizame, amsalimie. Hii imekuwa ni fursa kwa mashabiki wadau mbalimbali wa soka leo kumtizama. Semaji bado hujapata namba?
Hapatikani bwana.
Hapatikani. Wewe naita hiyo.
Hapa napiga WhatsApp call.
Si ndio? Huyo wapi?
Makambako. Nataka nijue Makambako gari ngapi?
Nataka ujue gari ngapi?
Sikae mtu mkoani unakaa unafanya nini huko? Na tena huyu ndio maana nilizima.
Sio kinyonge itakuwa hiyo.
Unabaki mkoani unafanya nini? Wenzio wana Simba tupo huku. Wewe umebaki mkoani unafanya kitu gani? Unalima? Njoo huku tuipiganie Simba yetu. Kuna wimbo wetu mmoja unaimbwa, utaipendaje Simba kama uifuati ilipo.
Kwa uende tena.
Yani ilipo Simba nayo unatakiwa uwepo hapo. Simba oyo.
Lakini weekend hii mambo yatakuwa mazuri.
Dada maana kweli kweli.
Ah, kusalimia eh?
Sema ndio hivyo Saumu.
Sema, kuna aliyezungumza hapa lakini kaenda kafika mbali.
Mwache auze ndizi, mwache auze ndizi.
Anakuambia msalimie na Mbangula.
Mwache auze ndizi. Pambane kuuza ndizi. Haya mambo ya musu haya. Mambo ya musu.
Amekukumbusha tu swala la Mbangula, yani imenifurahisha.
Amkumbusha nani? Apambane na ndizi. Si auza ndizi za futari. Pambane. Haya mambo ya boli atuachie sisi wakina Simba na Al Ahly.
Lakini weekend hii semaji itakuwa imenoga kweli kweli. Maana baada ya mchezo wenu pia kutakuwa kuna mchezo wa watani wenu. Kwa hiyo wataingia katika mchezo wakiwa wanajua matokeo yenu tayari. Mbona unakunja sura? Ni katika mazungumzo ya kuzungumza michezo.
Tuzungumzie Simba sio michezo. Michezo kama unataka michezo tuzungumzie na pool table.
Sasa tunazungumzia sasa Simba na Al Ahly, lakini tu nimesema tu katika weekend hii mambo yatanoga, Tanzania itakuwa imechangamka vibaya vibaya. Si historia imeandikwa?
Mimi Jumamosi nitakuwa na sherehe ya kufurahia ushindi wangu dhidi ya Al Ahly insha Allah. Kwa hiyo nitakuwa very busy. Yes, kwa sababu tukishampelekea moto usiku sherehe yake inakuwa ni Jumamosi. Kwa Jumamosi tutakuwa tunashangilia ushindi tu.
Kwa Masandawana na Yanga akiwa wanacheza, wewe huna habari nao kabisa. Basi sawa, semaji, zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba, hili ni moja kati ya matukio makubwa na tukio muhimu na tukio zito ndani ya klabu yetu. Walioiona Simba ikicheza fainali mwaka 74 wanajivunia historia hiyo. Walioiona Simba ikicheza fainali ikitoa Zamalek mwaka 93 wanajivunia historia hiyo. Na sisi kizazi hiki ni wakati wa kujivunia Simba yetu ya 2024 ya kumtoa Al Ahly. Sasa kujivunia ni kwa namna gani? Ni kwa kushiriki kikamilifu zoezi zima la kumtoa Al Ahly. Na naposema kushiriki kikamilifu, kila mwanasimba anaelewa wazi. Ni kushiriki kimaandalizi, ni kushiriki kimaombi, lakini kushiriki vile vile kwa kuja uwanjani. And this is very important kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba ambaye anabaki nyumbani siku hiyo. Yaani kila mwana Simba ahakikishe tarehe 29 anakuja Benjamin Mkapa. Yaani ifikie mahala mtu nafsi yake imuume, yaani nafsi yake imuume kwa kukosa tiketi. Yaani asononeke, yaani alalamike, nafsi yake ivuje machozi ya damu kwa kukosa tiketi. Yaani nafsi yake imwambia kwamba nimekosa jambo kubwa ambalo siwezi kulipata tena katika maisha yangu. Kila mwanasimba ambaye atashindwa kwenda uwanjani asononeke na nafsi yake, yaani awe hana raha kwa kukosa kuja uwanjani. Kwa hiyo usisubiri kusononeka, mwana Lunyas, hakikisha umenunua tiketi yako.
Na nunua tiketi yako mapema kwa sababu mwamko ni mkubwa sana. Kuna mtu hivi sasa hana mpango wa kununua, ana mpango wa kwenda uwanjani lakini hana mpango wa kununua tiketi. Na kuna wale wanangu ambao huwa wananunua tiketi siku za mwisho. Hebu tujipunguzie kazi kidogo, ili tarehe 29 saa 1 uko zako Benjamin Mkapa. Badala ya kwenda kununua tiketi, pambana kwenda kununua futari, ufuturu mambo.
Jamani. Watu wanaenjoy.
Amesema Ahmed Ally, wow.
Ah, akasema hivyo. Huyo amenipita.
Wewe usikilizi na wivu utakuua.
Wivu tena. Unahusika.
Ahmed Ally, wow, yani amefurahi kuniona vibaya mno.
Unaona una raha
Mimi ni faraja ya watu. Watu wakiniona wanafarijika. Na ni mambo ya neema. Mungu amenishushia hicho kibali. Kwa wewe wivu wako hautakufikisha popote.
cha kupendwa na watu.
Na rabaika. Sasa bana, wana Simba, hakikisha kwa namna yeyote ile unakuwa sehemu ya historia. Hakikisha unakuja uwanjani tarehe 29. Na hii mechi ni ngumu, lakini tunayo nafasi ya kuifanya hii mechi kuwa nyepesi. Nafasi ya kuifanya hii mechi kuwa nyepesi, alafu siku nyingine tutahojiana katikati ya barabara hapo.
Sasa hapo magari hayatopita
Tunafunga mtaa, tunazungumzia Simba hapa wewe. Tunazungumzia Simba hapa.
katikati ya barabara.
Tunazungumzia Simba wewe.
Kuna wengine wale hawataki. Sasa kama yeye hataki maswala haya.
Atafanyaje? Hii ndo Simba sasa. Ahame nchi. Aende zake akakae Sudan huko. Kwa hiyo wana Simba wahakikishe wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Yaani tunataka Benjamin Mkapa siku hiyo tukiangalia uwanjani hivi hakuna siti hata moja itakokuwa haina mtu. Kila siti iwe na mtu Benjamin Mkapa. Nataka ule uwanja ujae mpaka pomoni. Yaani ujae ujae tena. Na kwa hilo wana Simba tunaliweza sana. Sisi kama uongozi tumeandaa mipango yote thabiti. Tumehakikisha kwamba usafiri unakuwepo wa kutosha. Magari yataruhusiwa kuingia Benjamin kuleta watu uwanjani kadri wawezavyo. Yaani chombo itatoka hapa Tabata Kinyerezi moja kwa moja mpaka Benjamin Mkapa bila kuishia sijui Ubuguruni. Yani ukipanda zako gari ukipanda zako gari Kinyerezi, hiyo gari inakupeleka mpaka uwanjani inakushusha. Na ukitoka uwanjani ni hivyo hivyo, unaingia kwenye chombo yako moja moja kwa moja mpaka Bonyokwa. Hauna haja ya kushukia njiani. Magari yatakuwepo ya kutosha kweli kweli. Lakini ulinzi ndio tumejidhatiti vilivyo. Yaani na mimi niwaambie wale vijana watemeke, wakae kwa kutulia. Simba tuna jambo letu. Polisi wametuhakikishia ulinzi wa kutosha vibaya mno siku hiyo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa. Wapika na wauza futari watakuwepo wa kutosha maeneo ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukafuturu nyumbani ama ukaja tukafuturu wote Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo wana Simba, niwaombe tena kwamba hii mechi tunawahitaji vibaya mno. Hakikisha mwana Simba unakuja uwanjani siku hiyo. Yaani kama hauna mpango wa kwenda uwanjani na umenisikia hivi sasa nazungumza, batilisha mpango wako, nenda kanunue tiketi. Na tiketi zinauzwa katika vituo vyote ambavyo tumeviainisha, watu wanunue tiketi waje Benjamin Mkapa. Hii mechi tunawahitaji sana mashabiki wetu, kwa sababu tunakwenda kuandika historia mpya ya Simba Sports Club barani Afrika. Na mimi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tukipiga goti vilivyo, tukamlilia Mungu, tukamwambia ya Qahar, ya Razak, ya Jabbar, tupeleke nusu fainali, mnyama na kwenda nusu fainali. Mwenyezi Mungu hajawahi kuacha kujibu maombi ya watu, na yeye mwenyewe amesema niombeni
Nami.
nami nitawapa. Wa idha saalaka ibadi anni ujibu da'wata da'i qarib, yani nipo karibu mno. Mungu anasema watakapokuuliza waja wangu mimi nipo karibu mno, Kujibu maombi yao. Yaani Mungu yupo karibu mno kwenye kujibu. Wanasimba tukinyanyua mkono juu tukamwambia Mungu tupeleke nusu fainali, mnyama yule nusu fainali.
Nyinyi pia na jitihada zenu pia mkipambana.
Jitihada lazima, tukae tu hivi Mungu tusaidie, haiwezekani we.
Tusaidie kwanza.
Lazima na maombi, maombi yaende, maombi yaambatane na nguvu ya jitihada na maandalizi, na ndio maana tuko Zanzibar hivi sasa.
Sawa, semaji, kila la heri.
Asante sana, tumemaliza.
Tumemaliza. Au ulikuwa na lingine?
Maswali yako yote yameisha?
Maswali yangu yameisha, labda kama ulikuwa na kitu kingine pia unatamani kuwajuza wana Simba na mtazamaji wangu pia wa Mpenja TV. Ulikuwa nalo?
Wanasimba nawapenda tu, nawapenda sana.
Tumemaliza hivyo.
Awe hauwapendi wanasimba wenzio?
Mimi nawapenda wote. Ushakuwa wenzangu tena. Usinichote ubaya. Semaji ananichota ubaya. Tumemaliza hivyo na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Leo amekuja kutembelea hapa makao makuu yetu ya Mpenja TV Tabata Magengeni. Tumezungumza mambo mengi, ikiwa kama vile ambavyo nilikujuza awali. Alisema kwamba leo bwana ana mipango yake ya kufanya interview nje hapa, kila anayepita aweze kumuona kwamba semaji anaizungumzia Simba, maandalizi kwenda kumenyana na Al Ahly katika mchezo wa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Kihongole.
Unaendelea?
Halo.
Mambo vipi?
Basi kabisa.
Fresh bana. Kutoka Iringa mnaleta gari ngapi?
Kutoka Iringa gari tulizoziandaa ni basi mbili kubwa hapa Iringa mjini.
Basi mbili kubwa.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana. Lakini sasa hivi hapa niko Ibon FM ambayo inafika mpaka Dar es Salaam 96.6.
Unatia maneno hapo Ibon FM.
Ndio.
Basi mwaga maneno, hamasisha wanasimba wengine tupate basi kubwa la tatu.
Kwa hiyo sawa sawa, lakini ningependa zaidi kwa sababu niko studio hapa.
Na kupigia
Nashukuru, nashukuru.
basi kubwa hizi.
Mbili.
Sio kosa kama naenda kuzika. Basi kubwa hizi unakuja nazo mashine kutoka Iringa hiyo.
Mbili.
Na hiyo ni Iringa mjini. Bado sijafika Makambako, bado sijafika Mafinga. Mambo.
Basi sawa, tunamaliza hivyo na semaji. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.